Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara, Shaibu Ngatiche, ametoa onyo kwa baadhi ya watia nia wa ubunge wa viti maalum kujihusisha na vitendo vya rushwa katika mchakato wa kura za maoni. Amesema watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo majina yao yatakatwa. Akizungumza kabla ya wajumbe kuanza kupiga kura za maoni, amesema kuwa zipo taarifa za baadhi ya wagombea kwenda kinyume na ofisi yake ina taarifa kuhusu utoaji huo wa rushwa.
Kipengele namba fulani ilikuwa 1 2 3 4, lakini katiba yetu uliapa kwamba utalinda katiba na kanuni ya jumuiya na kanuni zetu zingine za chama, lakini wewe umekuwa miongoni mwa kukiuka. Niliona niyaseme haya mapema kabla bado hatujaingia kwenye uchaguzi. Tutafika wakati wa kupiga kura. Wako wajumbe wamepewa viapo. Kama nilivyotangulia kusema, kama una kiapo unakiacha pale getini. Na ikiwezekana wakati wa kwenda kupiga kura hatutaenda na simu.
Sio ikiwezekana, ndio itakavyokuwa. Mimi si msimamizi.
Na ndivyo itakavyokuwa. Naongea hapa na msimamizi mwenzangu. Hakuna mtu kwenda na simu. Na kule tukikuta alama, wamekubaliana waweke na alama ili ijulikane mtu fulani amempigia fulani. Sasa haya yote tumeyabaini. Kwa hiyo yawezekana wengine hapa walikuja na basi, wenda wasirudi na basi.
Naye msimamizi wa uchaguzi huo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mara, Adam Malima, amesema kuwa taarifa zote juu ya mienendo isiyofaa kutoka kwa wagombea na wapambe wao wanazo, hivyo kuwataka wajumbe kufuata maelekezo.
Mtu alipewa jana Tarime, maelekezo hayo sisi tunayo. Kama kuna mtu alipewa maelekezo Musoma, maelekezo hayo sisi tunayo. Kama kuna mtu aliambiwa nenda Murangi utakuta kitu fulani, maelekezo tunayo. Ndio maana mnatuona tuko hivi, hatulali. Lakini kikao hiki ni lulu ya Chama cha Mapinduzi, kikao hiki. Na kwa maana hiyo kikao hiki ni lulu ya mkoa wa Mara. Na nimesema hivi, yale mambo ya hovyo hovyo tuliyofanya 2015 yakirudiwa ni kwa sababu sisi bwana sisi wa Mara tumeyataka wenyewe.
Wakati huo huo, mkoani Kilimanjaro watia nia 49 na wabunge viti maalum mkoani humo wajinadi na kuomba kura kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT katika ukumbi wa CCM mkoani Kilimanjaro.
Jina naitwa Elizabeth Maro Minde, almaarufu Mama Minde, mtetezi wa wanawake na watoto. Namba yangu ni 27. Waheshimiwa, nimekuja mbele yenu kuwaomba na kuwasihi munipe kibali ili tuweze kuendeleza harakati za kumtetea mwanamke na mtoto, kwa sababu katika uchumi wa tuliofikiwa uliotangazwa, akina mama bado tuko nyuma. Tunahitaji kazi kubwa ya kufanya, na mimi naomba kibali chenu.
Naitwa Elezina John Bandiai. Ninagombea ubunge viti maalum kupitia mkoa. Ninaombeni kura zenu, mkinichagua kila ambacho Mungu atakuwa amenituma kukifanya nitawafanyia. Asanteni, kikubwa nitawaombea.
Naitwa Shali Josepha Raymond. Kwenye majina nimeandikwa Shali Raymond, namba yangu ni namba 40. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai tuko hapa, na kipekee kabisa niwashukuru wajumbe hawa wa mkutano mkuu walionichagua mwaka 2015, nikaenda kuwatumikia, nikafanya kazi nao kila mahali, tukakipeleka chama katika hatua zote za ngazi ya chini na juu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hiyo nimeifanya kwa uaminifu mkubwa. Naomba ridhaa yao nikapate tena kuwatumikia kwa kipindi kilichobakia.
Aliyesimama mbele yenu kwa heshima na taadhima ni Betty Machangu. Waheshimiwa kina mama, mwaka 2010 mliniambia ondoka huko Kigoma njoo nyumbani katuwakilishe. Waheshimiwa kina mama, nikarudi, mkanipa kijiti, tukakaa pamoja, tukabuni miradi, tukasimamia, tukatekeleza. 2015 akina mama mkaniambia, mpe mwenzio na yeye apate nafasi ya pili. Waheshimiwa kina mama, kwa heshima na taadhima nikakabidhi kijiti. Miradi ikaribika, mingine ikatetereka. Kwa hiyo na mingine lakini inaendelea, nasikia inaendelea Same, inaendelea Rombo, miradi mingine inaendelea Moshi vijijini, mingine Siha. Kwa heshima na taadhima kina mama, ninawaomba wakina mama.
Kwa majina anaitwa Beatrice Kimaro, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ni mama wa watoto watatu, ni mwanamke mwenzenu kama mnavyoniona hapa. Niko mbele yenu kushuhudia kwamba wanawake tunaweza. Niko mbele yenu hapa kama mnavyoona, namba yangu ni namba 10, nikiomba ridhaa ya kuwatumikia wanawake wenzangu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Naitwa Asia Primus Kimario. Niko hapa kwa dhumuni la kuomba kura. Kina mama, naombeni kura zenu. Nitakuwa pamoja na nyinyi katika kuchangamkia fursa zote zitakazokuwa zinamfikia mwanamke kutoka nje za nchi na hapa nchini. Na pia nitakuwa pamoja na nyinyi katika kutambua changamoto za kina mama.
Mtangazaji wa kipindi cha Wanawake Live, mpambanaji wa haki za wanawake kwa muda wa miaka 10. Ninaamini humu ndani mnanijua. Hivi karibuni kuna mama alitandikana na mama mwenzake, nilikuwa hapa. Nimekuja hapa kwa gharama zangu. Nimewapigania wamama kwa miaka 10 kwa gharama zangu. Nina mapenzi na akina mama. Kwa hiyo nia yangu ni ile ile ambayo nilianza siku nyingi ya kwenda kuwasemea kwenye chombo cha sheria. Haya mambo ya ukatili, juzi nimetoka huko Bukoba, mama kauliwa na mumewe, na kila siku kesi ni hizo hizo. Lazima tukatunge sheria kali sana. Kwa hiyo naomba akina mama, ikiwapendeza mnipe fursa niende nikawapiganie. Si tu wamama wa Kilimanjaro, wamama wa Tanzania nzima.
Abaki namba 1. Wanaogombea kundi hilo tu, wengine mbaki wagombea wasiohusika na kundi hilo.
Subscribe Mwananchi Digital.